Wakaanza kuambia makandarasi kwamba mafundi msimwamini diwani wala msimsikilize. Tumekwenda tunasukuma mradi kwa nguvu. Mwisho ikafika kwenye hili swala la kunazuia milioni 45 hii kwenye baraza na kwenye answer zetu tukipata inazungumzia milioni 560 kwamba ndio mradi mzima huu, na kwa milioni 60 zile milioni 62 halmashauri itajiongeza. Lakini wakati tunaanza kutekeleza mradi huu ndio ikatokea sintofahamu, tukaambia jengo la maternity mkandarasi yake imesimamishwa, na nashukuru mheshimiwa mwenyekiti, nilipomfuata alikataa kusaini ule mkataba mpya ambao mkurugenzi aliuandaa, kwa sababu uvunjaji wa mkataba awali ule haukuzingatia taratibu. Kwamba nikawauliza kwamba mnapovunja mkataba huu mnasema anachelewesha, lakini sababu zilizoko humo sio za kuchelewesha. Amini sababu za ambazo ziko pale sio za ujenzi mbovu. Nyinyi mnasema ujenzi mbovu, lakini mmevunja kwamba za kuchelewesha. Kwa hiyo ina maana huyu mkandarasi, huyu mfundi ni mzuri, lakini ile jengo limebomolewa kiasi kikubwa sana. Fundi hakutekeleza. Ni kwa sababu gani? Technician hafiki site. Hata kata wiki mbili tatu hafiki. Nimemfuata mkurugenzi ofisini kwake, akaniambia hiyo mheshimiwa, tuachie wataalamu. Nikamwambia hapana, mimi nakupa picha ya kule. Na kamati ya kurugenzi ya mkoa pamoja na wilaya, niseme tu neno moja fupi sana ambalo nasema kwamba ilifika mahali ambapo kama watumishi na kama wataalamu tutambue wajibu wetu, na pia tujue kwamba tunaongoza Mwenyezi Mungu, tumheshimu Mwenyezi Mungu. Ninasikitika kwamba hicho ninachokueleza hapa sio sababu za kuchelewesha majengo haya, unadanganywa. Na penda nazungumza mbele yake nasikia. Hela zilikuja mwezi wa 6. Nishukuru baraza la madiwani, lakini nimshukuru zaidi na Mheshimiwa Rais kwa kuona wananchi wa Masukulu na wasehemu mbalimbali ambao ametoa hela kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Sababu kubwa ya kuchelewesha huu mradi ni kutokuwajibika. Ndio imebeba matatizo yote haya. Moja, Mheshimiwa kwa mkoa, nimshukuru mkuu wangu wa wilaya, nimshukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri ya Rungwe. Ndio walikuja kuzindua mradi kwa mara kwanza kwa kauli mbiu ya sogeza jiwe. Tumebeba mawe kichwani kutoka kule mpaka hapa. Ndipo mradi ulipoanza siku hiyo, na tukaletewa mwongozo nini kinatakiwa kifanyike hapa. Nisikitike Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ule mwongozo mimi nimedai mpaka leo sijapewa. Imekuwa ni vita kudai ule mwongozo. Ni namna gani utekelezaji wa mradi unakwenda. Nilitumia akili yangu ya ziada kupata ule mwongozo. Lakini tulipoanza huu mradi siku ya kwanza kabisa tulianza na wizi wa moja kwa moja direct wa wazi ambao sitauficha, na mheshimiwa mkuu wa wilaya aliingilia kati. Nimshukuru kwa hilo, nimshukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa kazi kubwa aliyofanya. Mnyonge mnyonge lakini haki yake mpeni. Tukaunda kamati za kwanza kutekeleza mradi, zilikuwa
Wizi ni wizi wa nini?
wizi wa vifaa katika manunuzi.
Aliyeiba nani? Aliyeiba nani?
Kulitokea ushirikiano kati ya ofisi ya mkurugenzi na supplier
Alisupply nani?
Sambode Fyandomo. Lakini uozi umeanzia wapi? Yale magari ambayo yalipewa kufanya kazi ya kuleta mchanga na kokoto hatukuyasaili sisi kwa ajili ya mwongozo. Hatukuyasaili kamati kwa ajili ya mwongozo. Nilipohoji wakaniambia kwamba ni agizo kutoka kwa mkurugenzi na kaimu DMO ambaye sasa hivi hayupo, ameenda kusoma. Lile gari lilianza kutuletea trip za mchanga, naambia tatu, lakini kumbe inaleta moja na nusu, mbili. Wananchi wote wakawa wanashangaa kwamba ile gari haliwezi kubeba trip tatu za mchanga na limebeba na simenti juu na nondo juu.
Anaitwa nani huyo?
Huyu Fyandomo.
Fyandomo. Yeye yuko Rungwe.
Ya, lakini jina la mkandarasi nimelisahau ambalo analitumia, yuko Rungwe. Utapata atakupata, ataliwasilisha mheshimiwa. Sasa tukavutana vutana sana pale. Ikafikia kipindi sasa kama kamati ya manunuzi na kama kamati kuu tulikaa tukaambia ile gari sasa tulipime.
Jinsi alivyoleta ule mchanga. Tukatokea maazimio hayo, ule mchanga umeletwa, nikaenda nikazuia. Wewe dereva usimwage mchanga. Kamati imeazimia tunapima ili kujiridhisha kama ni trip tatu kweli. Tukavutana vutana pale mpaka ikafikia mtaalamu afisa manunuzi anaitwa Leo Ngong'ole akasema mimi ndio mkuu wa kituo hiki na ndio mtekelezaji wa mradi huu, wewe dereva mwaga, wala msimsikize diwani. Wananchi
Huyo Lea yuko wapi?
nitakueleza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tukavutana vutana pale, naomba tu muda mrefu kwa sababu swala najua lina makando kando mengi, ili upate picha kamili. Nikamwambia, nikapanda kwenye gari pale, nikamwambia nikuombe, nipo kwa niaba ya wananchi hapa, huu mchanga usimwage. Wewe nani kaleta ile gari tupime.
Nataka usamare kidogo ili tu nani.
Tupime. Yes. Kwa hiyo alivyoleta pale yule akanivuta, akamwaga ule mchanga, akapiga simu kwa mkurugenzi kwamba mimi nimempiga na mashahidi wanao. Mkurugenzi akamwambia nenda polisi. Kisha mkuu wa wilaya akaingilia kati akasema hapana. Kuja kupima ule mchanga tunakuta ile gari ni trip 2 kasoro. Kwa sababu gari tuliyotumia ni ya 4.2 badala ya 4.5 ambayo ipo kwenye mkataba. Na ile hatukuisaini. Na kila mtu aliridhika pale. Kwa mkuu wa wilaya akaagiza yafuatayo. Kwanza alikuja mwenyekiti kusuluhisha mgogoro ule. Kwamba trip zote zile ambazo zimekuwa recorded pale ziondolewe na udanganyifu uliofanyika ule ulipwe. Na mkuu wa wilaya akaagiza hivyo hivyo. Mkurugenzi kwenye kikao akasema mimi ndio nimemwambia aende polisi. Akamwambia asante, lakini kazi ya wananchi na kusaidia wewe mwenyewe. Ndipo sasa yule bwana akamuondoa yule kijana ambaye alikuwa anasimamia ule mradi. Lakini pending kwamba kuna hatua zingine za nidhamu zikachukuliwa ambazo mpaka leo hazijachukuliwa. Kwa kuanzia kipindi hicho huu mradi umekuwa na sintofahamu. Vitu vinanunuliwa nje ya utaratibu. Nisikitika tu kwamba vitu vingi vimenunuliwa na vitu vimebaki pale kwa maagizo ya ofisi ya mkurugenzi. Mpaka na hoji hivi vitu mnanunua mbona vinazidi? Lakini cha mwisho ambacho nasikitika zaidi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati tunanunua yale mabati, mimi nikafanya juhudi ya ziada. Nikaenda kuongea na watu ALAF kutaka kujua bei zao ziko vipi. Sababu mwanzoni wakataka kuingiza yanunuliwe kwa watu binafsi, nikamwambia hapana, mabati yote yatakununuliwa kwenye kiwanda. Sasa tulipoenda kununua kule, nikawaambia nendeni mkamwone mtu mmoja ambaye mwenye anaitwa Makalinga. Ametupa punguzo kushinda gharama za Ikuti yale mabati. Wamefika pale, nikashangaa wananipigia simu kwamba yale mabati kuna mapungufu, kwa hiyo baadhi ya kofia na baadhi ya mabati kwa tutaka tununue geji 30. Nikamwambia kama hizo hela zimetoka mfukoni mwenu nunueni, lakini kama ni ambayo ametoa Mheshimiwa Rais, mimi nitakufa na mtu. Baadaye nikashangaa wanaweza kofia zile ambazo wanasema kwamba hazipo.
Kuna wizi, lakini kuna ufujaji, lakini pia tuliowaamini waweze kusimamia hawajasimamia. Sawa sawa, ndugu zanguni, mnanielewa ndugu zanguni mlioshiriki kwenye manunuzi na kila kitu. Kwa ujumla vituo vya afya vyote milioni 500 ni pesa nyingi sana. Ni bora ukajenga majengo machache ukajitetea yaliyokamilika na kuisha kuliko ukajenga majengo ambayo hayawezi kukamilika lakini pana wizi wa kutosha. Nimehoji nondo, kuna vinondo vya milimita 12, vingine vya milimita 8. Mahala ambapo zinahitajika nondo za milimita 16. Waheshimiwa madiwani wamekwisha kuja, wameangalia ubora wa tiles, wameangalia ratio inayoshika simenti ya tiles, wakagundua pia ilikuwa na matatizo makubwa sana. Hatuelewi kwamba waliofanya wiring kwenye umeme wametumia pia vifaa gani vyenye ubora. Kwa kituo hiki ni mfano wa vituo vichache Tanzania ambavyo vinawezekana vimebadilika kuwa shamba la bibi. Na kama hivyo ndivyo nitaka kufanya maamuzi hapa. Lakini ngoja nikasome ripoti ambayo nilituma mwenyewe, ripoti ya TAKUKURU, nikajiridhishe, alafu ndani ya siku 4 nitaizingatia ripoti ya TAKUKURU. Mnanielewa ndugu zanguni? Kwa sababu tumekwisha sema sana. Vituo hivi Mheshimiwa Rais angeweza kwenda Marekani, angeweza kwenda kwenye mataifa huko na kula fedha, lakini ameamua kuleta masukulu. Na kuna kata nyingi zimekosa vituo vya afya, usimamizi wa hovyo.
Hapa tumepata vituo Ikuti, tumepata masukulu, hakuna kituo hata kimoja ambacho sasa kinafanya kazi. Na sasa hizi tunafunga mwaka. Sijui mmenielewa ndugu zangu. Na kwa sababu hiyo lazima tuwawajibishe ili adabu kwa kitu walichokifanya iweze pia kudhihirika kwa watu wengine kwamba michezo ya namna hii haiwezekani kufanyika. Injinia hajitambui, na hili nalisema hapa. Msimamizi uliopewa kusimamia hujitambui, na hili nalisema hapa. Lakini baraza la madiwani pia mmechelewa sana kuja kuna kutoa ushauri. Lakini kuna misigano na uvunjifu wa sheria. Sasa nawaombeni leo tuyaache hivi hivi, muda wake ukifika tutachukua hatua dhidi ya waliotufikisha hapa. Na nimesema hakuna kutoa mbao, hakuna kutoa bati, hakuna kutoa nondo. Na ile karatasi ninayo. Nije nikute kitu kiko pungufu au kiko vinginevyo. Na siku mnataka kutumia lazima niwepo, ili nije nithibitishe viko vingapi. Kinyume na hapo ni utaratibu mwingine. Si mnanielewa ndugu zangu? Jamani wana masukuru, mmenielewa?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Haya, asanteni sana.